Nikae na watakatifu katikati yao, na mimi nikae katikati ya watu. Ina maana wewe ukiwa kwenye kundi la watu uko sokoni, Mungu yuko wapi? Na wewe. Ndiye Mungu yuko kule anapenya penya nyanya, nunua nini, kila kitu. Huko huko sokoni, kwenye daladala amesimama hivyo hivyo. Hivyo yuko juu ya nini? Juu ya nchi kwa uhalisi. Kwa hiyo ameshuka na nani? Na wewe. Ili umpeleke wapi? Kila mahali anataka kwenda. Shangilia kwa makofi mazuri. Kwa hiyo sio wametafutwa. Mwambie jirani yako mimi sijatafutwa. Mwambie jirani yako mimi sijatafutwa. Mwambie Mungu Baba ameshuka na mimi brand new. Ile bahasha Mungu Baba amekuja nayo uko wapi? Ndani ya ile bahasha, ile brand new envelope uko ndani yake. Kwa Mungu anapoifungua hivi na wewe uko ndani yake, sifa ziko ndani yake, ibada iko ndani yake, gari lako liko ndani yake, nyumba yako nzuri iko ndani yake, afya yako iko ndani yake, watoto wako wako ndani yake, agano lako liko ndani yake, kupendeza kwako kuko ndani yake. Hiyo bahasha imebeba mpaka perfume utakayojipaka wewe. Hiyo bahasha Mungu anaweka na perfume nzuri. Kama tulikuwa na dressing table zamani, shika neno. Sasa sisi tutakuwa na dressing table, maana ya kwako yaani sio ya kawaida. Shangilia kwa makofi mazuri. Shika neno. Kwa mwambie jirani yako parapanda ilishalia. Mungu Baba kuja juu ya nchi ni parapanda, sio parapanda. Ni parapanda. Mungu Baba kupata ibada halisi ni parapanda, sio parapanda. Wenzako wanaosubiri waone malaika wanachora na picha za ajabu kwenye YouTube, kama vile malaika kwenye farasi, mapicha ya kubunibuni ndoto. Yaani wanachukua kitabu wanakisafiri kwenye ndoto zao wanachora. Mungu sio picha. Siku moja pamoja alisema God is not nini document. Na God is not drawing. Mungu sio nini? Sio mchoro, sio picha. Wala hafananishi na kitu, wala huwezi kumchora Mungu. Huwezi kumchora nani? Mungu. Mama mmoja alienda wiki hii, haijaisha wiki ya kanisa. Akaenda, aliambiwa anaumwa HIV positive, akaenda. Wakampima damu baada ya ile somo kuwa juu ya nini? Ya kila kitu mpaka juu ya HIV positive. Alikwenda damu yake akakuta na miduara duara. Kamba mama, hatuoni zile chembe chembe tulizopima, ila kuna miduara duara kama hizi taa hivi. Shika neno. Kwa hivyo mduara unaingia mpaka kwenye nini? Sema kwenye damu. Sio kwamba natania. Waliosikiliza somo wamesikia. Wiki hii. Ina nini? Miduara duara. Mungu Baba ameshaingia na mduara umefanya nini? Umeunga. Ule mduara wa si nini? Sio wanaita mimi sitaki hata kuvitaja maana vitu vya ovyo. Mungu amevifuta milele na milele. Ndani yangu kuna mduara wa Mungu Baba uliounga, haufi na utakufa. Mauti imefutwa, makaburi yamefutwa, uchafu umefutwa milele na milele. Yes. Mungu amefuta. Pamoja na yako Mungu amefuta milele na milele. Anasema wafufuliwe wasiwe na uharibifu wa kuto, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapoona neno neno mauti imemezwa kwa kushinda. Sisi tumeshinda, tumemeza nani? Mauti. Nikikwambia tangu niingie Siloam sijawahi kusikia dalili yoyote ya kwamba nakauma au na kitu gani, na mimi siwezi kusikia kwa sababu sijagusa mlango vile vile. Ni mauti imeshindwa, haijashindwa. Mbona zamani ilikuwa sio hivyo? Okay, miaka 13 hujamuona dokta ni mchezo tena dunia leo. Na sisi tumehamishwa wapi? Duniani. Shika neno. Umenielewa sasa? Ngapi amenielewa? Naomba makofi mazuri. Kwa maana ilimlazimu Mungu aje yeye, ili mlazimu Mungu aje mwenyewe, ndipo asimamishe utawala wa amani. Ili mlazimu aje mwenyewe, ndipo asimamishe utawala wa ili mlazimu Nimekuwa shika neno. Kaa kidogo. Nimesema leo ni sherehe njia hii. Hii sherehe si ya kawaida. Njia zote zilikuwa zinatamani lango kama la leo. Narudia tena, njia zote zilikuwa zinatamani lango kama la lini? La leo. Huyu mama mpeni kitu huko mbele. Huyu mama mwenye kofia huyo, njoo kama unataka huko mbele, njoo nikupe kiti. Kwa ni mmoja hapo. Njoo huko mbele. Kwa ni mmoja aende mbele kule. Njoo mama. Aha, nafasi kwa hapo. Hapo. Ona kuja mbele, waleteni mbele. Hapo, sawa, hapo. Hamna shida. Shika neno. Nisione mgeni anakuja hivi anarudishwa nyuma. Bali wewe ndio umpishe. Watakatifu, shika neno. Sasa hivi sio mpende jirani yako kama unavyojipenda. Mpende zaidi ya unavyojipenda. Shangilia kwa makofi mazuri. Shika neno. Torati nayo ilikuwa na nguvu za mauti ndani yake. Na ilidumu vizazi vingapi? Sema vinne au majira sita. Mathayo 5:17. Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la sikuja kutangua bali kutimiliza. Shika neno. Hebu sema sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa nini? Kwa sababu majira ya kutangua torati yalikuwa bado. Shika neno. Na watu walikuwa kwenye msingi wa nini? Wa torati. Na nimesema torati ilikuwa imebeba nini? Sema mauti. Na ilikuwa vizazi vyote lazima kwanza vipite kwenye torati, ili vikifika mwisho torati mwisho akianua na torati kwa nini? Sema aanuliwe. Ukija Yohana 9 ule mstari wa 27 kuanzia, akawajibu, nimekwisha kuambia wala hamkusikia, mbona mnataka kusikia tena? Ninyi mnataka kuwa wanafunzi wake Yesu? Basi wakamshutumu akisema, wewe mwanafunzi wake yule Yesu aliyekufungua macho, ila sisi tu wanafunzi wa Musa. Shika neno. Kwa hiyo Mafarisayo na Wayahudi na makuhani wao walimkataa nani? Yesu kwa ajili ya nguvu ya nini? Ya torati. Sasa kama si Mungu hakuna ambaye angaanua torati. Ila leo Mungu anaanua nini? Sema torati. Kwa sababu torati iliwafanya wakamkataa Yesu. Shika neno. Lakini pia ikawabagua kwa sababu nguvu ya torati ilikuwa inaogopa au inaheshimika sana. Shika neno. Leo Mungu ameianua nguvu ya torati. Kama si mwenyewe hakuna ambaye angeanua, bali anaanua yeye mwenyewe. Zekaria 14:9. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Narudia tena. Sasa naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Sasa Bwana akiwepo, Mungu ni zaidi ya maandiko, Mungu ni zaidi ya Torati, Mungu ni zaidi ya jua, Mungu ni zaidi ya mwezi na nyota, Mungu ni zaidi ya uumbaji wote ya dunia na ulimwengu, Mungu ni zaidi ya wachawi wote, Mungu ni zaidi ya huyu mwanamke unayemwona hapa, ndio maana yuko kule juu. Mungu ni zaidi ya manyoka yote, Mungu ni zaidi ya makerubi yote. Yuko wapi? Shangilia kwa makofi mazuri. Anasema, narudia tena, Zekaria 14:9. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote siku hiyo. Bwana atakuwa mmoja na jina lake anaitwa nani? Sema Mungu Baba. Maana ameanua waliotumwa wote, ameanua majira sita zote, ameanua sauti sita zote, imebaki ya kwake peke juu ya uumbaji. Vilele vyote amevianua vya majira sita na sauti ngapi? Sita. Kimebaki kilele kimoja cha majira saba, ambapo saba ni sawa na ngapi? Na moja. Na moja leo imefanya nini? Imesimama, na ndio inasimamishwa mahali hapa. Shangilia kwa makofi mazuri. Ndio maana kwamba uwe na furaha tu leo, maana kila njia ilikuwa inatamani ibada hii. Shika neno. Na njia zote zimerushwa na Mungu mwenyewe.
Kupitia mafuta aliyoweka ndani ya baba mpaka mafuta, lakini wakisimama huko wasimamizi wa njia, si ndio? Leo Mungu anasimama hapa mwenyewe. Zamani tulikuwa tunamuita mzee wa siku, lakini mzee wa siku ni Mungu mwenyewe. Leo mzee wa siku anaingia hapa mwenyewe. Shangilia Mungu Bwana, shangilia. Kuna wimbo anaimba kinarudi hapa, amekuja mzima mzima. Leo yuko mwenyewe mzima mzima hapa. Leo baba yuko mwenyewe. Uumbaji leo unafanya nini? Unatikisika. Ndio maana kama uliona vita, si upinzani, si vitu gani? Ni kwa ajili hiyo. Kwamba leo wamefanya nini? Sema Mungu ametokea langoni. Alafu ghafla ghafla. Sema ghafla ghafla. Mmenielewa kama mmenielewa? Leo sio kawaida. Mwambie jirani yako leo ni leo. Mwambie si hatuna kesho. Mwambie nchi yetu tuna upendeleo wa ajabu. Huko mashariki bwana, na bustani hiyo ilikuwa mashariki. Mtu wa uzima mashariki. Ile nyota mashariki. Shika leo. Hata Isaya 4 mashariki ile. Kila kitu nini? Mashariki. Bwana, hiyo sio kidogo hiyo. Hoja yako inatisha hiyo. Mwambie inatisha hiyo. Kwa kama ulikuwa unaona kawaida sio kawaida. Sasa umwambie kuna kushukuru. Kwa kuwa umetokeza mwenyewe, niko juu ya nguvu za nini? Za kaburi na mauti. Hutasikia tena. Alipoambiwa unakufa sasa wewe unaishi. Na sikwambii kwa sababu ya Isaya 54:17, hapana. Kwa sababu Baba ambaye mkono wake una nguvu ya kujiokoa mwenyewe umekuja umekuokoa na wewe, sawa sana Zaburi 98. Umekuja umekuokoa na wewe, amekushika hivi kama tai. Shika neno. Tena mkono gani? Wa kulia. Shika neno. Ndio maana tunavaa pete mkono gani? Wa kulia. Na kanisa anakaa mkono gani? Wa kulia. Kushoto alikaa mbuzi, atakaa kushoto. Na ufunuo. Yaani tu unaoa kanisa siku hiyo unamweka kushoto. Kwenye nyumba mnafarakana. Sasa umeweka kuleta mbuzi. Kondoo anakaa mkono gani? Wa kulia, hapo mtakaa salama. Shangilia kwa makofi mazuri bwana. Amekuja mzima mzima. Na sasa simama mwambie kuna kushukuru, maana ni wewe mwenyewe, jina lako ni wewe mwenyewe, kila kitu ni wewe mwenyewe. Kwa lango la nini? La shukrani. Umenielewa? Mwambie afya yangu ni wewe mwenyewe, damu iliyokuwa ndani yako ni wewe mwenyewe. Ukishatamka namna hiyo, kila kitu kinaondoka kibaya. Yaani hapa nikisema tushuhudie, mnashuhudia uponyaji ambao hajawahi kwa nini kusikika wala kuonekana. Simama sasa. Simama kwa nguvu bana, alafu kwa bidii. Na uombe kwa sauti. Mimi sauti vidogo vidogo kama mnanong'onezana kwenye masikio sitaki. Mimi namaanishaga. Mama yangu nasikia, wewe umekaa hapa mbele nisikie sauti yako. Ndio faida ya kukaa mbele. Lazima nisikie sauti zenu. Shika neno. Maana naye nako kuna malipo yake. Hapo nataka uwe kinara ili wengine wote wapokee nini? Huo moto. Tuko pamoja? Nenda mwambie Mungu nakushukuru sasa, kila kitu ni wewe, kila kitu ni wewe, nenda mbele za Mungu. Baba nakushukuru kubariki, wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa upendo wako, uaminifu wako, uwezo wako, fadhili zako. Asante kwa utukufu, asante kwa kila kitu ni wewe. Asante kwa kuwa ni mwenye Mungu ulioko mahali hapa. Asante kwa kuwa ni mwenye ulioko juu ya nchi. Asante kwa kuwa umeshuka mwenye Baba Mungu wetu. Asante kwa muda wako mwenyewe uliokuwa kwa uhalisi ya kwamba sasa jina lako limetawala kila mahali na umetawala kila mahali, na Mungu ni mmoja peke yake. Tena tunakubariki na kwa sababu ya utukufu. Asante kwa kuwa sasa hivi damu yangu ni wewe. Asante kwa kuwa masikio yangu ni wewe, macho yangu ni wewe. Asante kwa kuwa ubongo wangu ni wewe. Asante kwa kuwa nywele zangu ni wewe.
Kabisa. Kisha maliza kushiriki, unamshukuru kwamba Mungu nakushukuru kwa kila kitu kimekuwa nini, mwambie wewe. Asante Baba kwa kuwa kila kitu ni wewe. Sio mimi ninaishi tena, bali wewe mwenyewe unaishi kwa uhalisia ndani yangu. Na Mungu akiwa upande wetu, hakuna chochote ambacho kiko juu yetu. Wewe mwenyewe ndiye ambaye umetawala kila kitu, tunakubariki. Na kwa sifa na heshima na utukufu za mambo yote kwa damu yako imekwisha kuwa hiyo. Mshangilie kwa makofi mazuri. Sema tena Baba, asante kwa ajili ya mzunguko wote ambao umekamilisha ule mduara wako wa saba ulioanzia ile njia ya kati ukaenda ile njia ya kusini ukaenda ile njia ya magharibi ukaenda ile njia ya kaskazini ukaenda ile njia ya ufahamu. Leo uko mahali hapa ukiwa ulianzia kule makao makuu jiji la Salaam. Tunakushukuru Baba yetu hapa, sifa na heshima na utukufu kwa kazi ulivyotenda, na hata sasa unatenda mwenyewe kwa damu yako. Shangilia Mungu kwa makofi mazuri. Naomba ukae. Naomba ukae. Shika neno. Unaweza ukaandika shukrani kwa Mungu Baba kwa kumaliza mzunguko wa njia zote saba za kanisa. Shukrani kwa Mungu Baba kwa kumaliza mzunguko wa njia zote saba za kanisa. Shukrani kwa Mungu Baba kwa kumaliza mzunguko wa njia zote saba za kanisa. Tunajua kabisa kwamba hizi ibada za kurushwa live zilianzia pale Mlima Ono, sema moja, ikaenda njia ya kati, sauti kubwa, njia ya kaskazini, njia ya kusini, njia ya magharibi, njia ya ufahamu, leo njia ya mashariki. Njia ngapi? Sema saba za kanisa. Kwa hiyo mduara umefanya nini? Umeunga. Na mduara ukishaunga kinachobaki nini? Sema ni moja. Sema moja. Moja halisi. Sema tena moja halisi. Na furaha. Wangapi wamekasirika sana? Shika neno. Njia ya kati, somo lilikuwa ni madhabahu moja halisi iliyosimama. Nitapita hapo kwa wepesi wa dakika kama 5. Njia ya kusini ni wimbo mpya ulisimama, somo la wimbo mpya. Njia ya magharibi ilikuwa ni kumfanya Mungu Baba kuwa namba moja. Njia ya kaskazini ilikuwa ni mduara wa utajiri kuunga. Njia ya ufahamu ilikuwa ni mduara wa majira ya saba na sauti ya saba kuunga. Na leo njia ya mashariki, somo ni moja halisi ya Mungu Baba inasimama leo. Tuko pamoja? Tunaenda sambamba. Njia ya kati, madhabahu ya Mungu Baba. Kumbukumbu 12. Tunasomaga vipande vipande, leo naisoma yote. Kumbukumbu 12, habari ya madhabahu moja. Hebu sema madhabahu moja halisi ya Mungu Baba. Tasoma mpaka mstari wa 14. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzishika katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Ujeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima virefu. Leo Mungu amevishusha vyote, na sisi tumeenda juu yao, na chini ya kila mti wenye majani mabichi, leo itakauka yote. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu zao za kuchonga za miungu yao ikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo, mpaka majina yafutwe. Kama ulikuwa na jina la mchawi maarufu hapa Tanga, lifutike milele na milele. Wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu Na za uzaliwa wa kwanza wa makundi ya ng'ombe na kondoo, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu. Nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu aliyobarikia Bwana Mungu wako. Sifanye kwa kufuata mambo yale tuyaonayo hapa leo. Shika neno. Na Siloamu haina taratibu za ibada tulizoona kizazi cha tatu, cha kwanza na cha pili. Tuna ibada ya Mungu peke. Kila mtu aonavyo vyema machoni pake. Kwani nitarudia tena, msifanye kwa kufuata mambo yote tunayoona hapa leo. Kila mtu kama aonavyo vyema machoni pake. Maana ni makosa au marufuku kila mtu kwenda kama anavyotaka ndani ya nini? Sema kanisa la Mungu. Bali tunaenda kufuata sheria ya nani? Ya Mungu. Kwani hamjafika bado katika raha na urithi akupao Bwana Mungu wako leo. Sisi Mungu tumeshafika na ameshatupa. Leo umepewa raha ya milele. Sio ile raha ya milele unaimbaga ile dini. Wewe ya kwako ni ya kudumu. Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi atakaowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akawaokoa na adui zenu pande zote, mtakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu akalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinua mikono yenu na nadhiri zenu zote teule takazoweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu, wanaume kwa wanawake. Sisi tunafichwa na kanisa. Na Mlawi na aliye miongoni mwenu, Mlawi ni mtakatifu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi. Ujihadhari usitupe sadaka zako za kuteketezwa katika kila upaonapo. Sasa ujihadhari usitoe sadaka zako kila upaonapo. Kuna neno anambia nikienda dini natoa, nikienda huduma hii natoa, na kule naahidi. Shika neno. Alikuja mtu mmoja pale Morogoro, zile Bible school zile wakati ule. Shika neno. Yule mtu alikuwa ameahidi 600,000 kwa Mwakasege. Mwakasege akaja, tunaendelea. Akatoroka akawa anaenda, akakutana na kuhani mmoja. Unaenda wapi? Kuna ahadi niliahidi kwa Mwakasege napeleka sasa. Rudi haraka. Shika neno. Kapanda tena kushikia pale sasa kapitiliza. Akaenda kupanda lingine, akaenda akatoa sadaka zake. Shika neno. Shika neno. Kilichofuata mbele yake ni kilio na kusaga nini? Meno. Kwa sababu sio kila mahali unatoa. Hapa si kila mahali upaonapo utoe sadaka zako. Ni mahali Mungu amepachagua apaweke jina lake na the pool of Siloam Church. Mungu amepachagua na ameweka jina lake hapa. Hasa bali katika mahali atakapochagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuriwa. Shika neno. Maana zamani kulikuwa na makabila pia, kwamba usiseme hapa naabudu hapa na sala hapo zote kabila langu. Hilo Mungu alipiga chini. Sasa mimi nachagua mahali pa kukaa. Isaya 57:15. Sasa mimi Mungu nakaa mahali pa juu, mahali palipoinuka, pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu, kuvunjika, kupondeka na kunyenyekea. Ninashangaa wasioandika. Shika neno. Mahali ambapo Mungu afanya anakaa. Sasa katika mioyo yote, katika nafsi zote, sasa ile roho, maana roho ni ya mwisho. Maana kinachoibiwa ni nafsi na roho na moyo. Roho haibiwi. Roho mpaka siku mtu anakufa ndio anakata roho huko duniani, sisi hatufi. Shika neno. Sasa kwenda mtu hospitalini kasikia amekata nafsi. Umewahi kusikia? Amekata moyo. Umewahi kusikia? Ila amekata nini? Hapo wale washenzi hawaibagi roho, wanaiba moyo na nafsi. Kwa sababu nafsi ina nini? Ina akili, hisia, yaani plani zako zilizoko huko zote anazichomoa, anaziingiza kwenye disketi yake, anafanyia viwanda kila ulichokuwa umeplan. Wewe unabaki empty kopa ambalo na maji yamemwagwa au mafuta yamemwagwa. Shika neno. Shika neno. Anasema mahali nitakapochagua. Hiyo haifutiki, inakaa hivyo hivyo milele. Na hiyo sio torati. Mwambie jirani yako hiyo sio torati. Mwambie hiyo ni halisi. Ndivyo ilivyo. Hapo Mungu achagui kila mahali, katika nafsi yote na mioyo yote anachukua mahali. Hata kizazi cha kwanza alichagua wote. Kwa sababu jamaa anaitwa nani? Musa. Shika neno.
Kizazi cha pili alichagua wote, kaona kuna jamaa anaitwa nani? Kaja mtishi. Kizazi cha tatu kachagua wote, kaona kuna jamaa anaitwa nani? Hiyo mmekosa hiyo. Shika neno. Hiyo mmekosa. Hakuona hata mmoja, ikabidi mwanae ashuke kutoka wapi? Maka alikosa moyo na nafsi. Huwa mamilioni ya watu waliokuwepo duniani hakupata yeyote hata mmoja wa kuweka nini jina lake. Ikabidi Yesu ashuke na moyo wake. Shika neno. Japo huko nao waliimba vile vile. Kizazi cha nne kacheki wote kama ni Adamu wa pili. Mungu akanua vizazi vingapi? Vyote. Kabla hajaanua Elia alisema hivi, ninahamia kochi moja na Mungu. Si mlisikia hiyo? Sipo. Hapo akasema hivi, nimekwisha kumpaka wakati ule miaka 1000. Ila ni mpaka mafuta sasa hivi. Nimekwisha kumpa mpaka mafuta gani yote. Na alisema mpaka mafuta hana mafuta ya kupakwa. Sio kama wewe kusikia uko wapi. Sasa usijampaka mafuta mimi. Kwa sababu sio mpaka mafuta. Ile mpaka nini? Hata ile vazi la achikaza ambaye usivai, hili sio kwako. Ni kazi yangu iliyofanyika hapa. Wewe una kazi zako bado. Jamani, sasa alisema makuhani. Kila kitu aliweka wazi. Na Mungu akahamia kwenye nini? Kwenye kochi lake ambalo ni moyo wa nani? Wa mpaka mafuta. Kaingia hapo mzima mzima, na nabii wa Zateti kaingia hapo mzima mzima, wanastarehe pale, wanafanya namna hii. Shangilia Mungu Baba, acha hizo. Kubali usikubali, ndivyo ilivyo. Ukatae usikatae, ndivyo ilivyo. Kasirika usikasirike, ndivyo ilivyo. Imeshakuwa hiyo. Mwambie jirani yako imekuwa hiyo. Imekuwa hiyo. Imekuwa hiyo. Yakatokea mashetani na wenye hila wakasema tumtimue. Mungu anatimuliwaga? Mungu anawatimua nyinyi, sio nyinyi mtamtimua Mungu. Mungu akasema sasa hivi siondoki kwenye mlima wangu, bali mashetani na wenye hila wataondoka. Mnyama asiyeeleweka ataondoka, chui ataondoka, dubu ataondoka, simba ataondoka, mwanamke, nyoka, kerubi, beberu wataondoka. Ili lazima Mungu ye mwenyewe kwa kuwa amepata kiti cha kukalia, ili mlazimu Mungu aje mwenyewe kwa kuwa amepata kiti cha kukalia, ili mlazimu. Yes. Aje mwenyewe kwa kuwa amepata kiti cha kukalia. Twende. Sauti, sauti, sauti. Yes. Eludi njoo simama huku mbele. Na ile mic ya wireless.
Kiti
Sanduku la sifa njoo huku.
Kanisa au sio kanisa? Hapo unajua leo kwenye kambi ya Waebrania kuna sherehe au hamna sherehe? Shika neno. Sema Mungu Baba, asante kwa kuwa ni wewe mwenyewe ulianua madhabahu zote za kerubi kuanzia kule juu mlimani, ukaanua madhabahu zote za nyoka, madhabahu zote za mwanamke, ni wewe ulianua madhabahu zote za anguko wakati wa Adamu, ni wewe ulianua madhabahu zote za anguko wakati wa Nuhu, ni wewe ulianua madhabahu zote za anguko wakati wa Ibrahim, ni wewe ulianua madhabahu zote za anguko wakati wa Musa, wakati wa Elia Mtishbi, kizazi cha tatu na cha nne. Kila aina ya madhabahu ambao ilipingana na Mungu na yote au mnyama wa aina yoyote imeanuliwa milele na milele kwa damu ya Mungu Baba. Shiriki damu ya shukrani sasa inaanua madhabahu zote za uchovu kwako, za magonjwa na kila kitu kibaya. Shika neno, naomba ukae. Tunamalizia ukisoma Samueli wa kwanza 16:7 inasema kwamba Bwana anaangalia moyo. Kumbukumbu 5:29 sasa laiti wote wangekuwa na moyo kama huu ambao Mungu amempa baba mpaka mafuta leo. Shika neno. Na nikumbuka nimekuambia kwamba madhabahu hazijengwi kila mahali, bali ni mahali Mungu alipochagua. Ukisoma Mwanzo 12 na ule mstari wa 7 ni sita, tutasoma pale, lakini kwingine sitasoma. Tenda haraka kidogo. 12:7 anasema Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, na yuko akamjengea Bwana madhabahu aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Sasa pale Betheli ambapo Ibrahimu alijenga madhabahu kwenye huyo Mwanzo 12:7 na 8. Ukienda Mwanzo 28:11 hadi 12, ndipo mahali ambapo Yakobo anapita na analala pale na anachukua jiwe analaza kichwa chake pale. Ndipo Bwana akamtokea pale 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 Ibrahimu alipojenga madhabahu, kwa kuwa Mungu alipachagua. Na pale akamwambia Mungu, ukinifanikisha katika njia zangu, nikirudi nitajenga jengo la kukuabudia mahali hapa. Na kusoma Mwanzo 35 mpaka 30 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, ndipo aliporudi Yakobo na pale akajenga madhabahu, na ndipo palijengwa lile ukumbi wa Sulemani. Kwa hiyo sio kila mahali Mungu anaabudiwa au sio kila mahali pa kutolea sadaka, bali Mungu anachagua mahali. Shika neno. Kwa Mungu amechagua mahali hapa leo, na Mungu aliochagua ndio huwa mpaka mafuta, na ndio maana anapitishia sheria zake, anatufundisha. Ufahamu wake tunaupatia kupitia hapo. Ni wewe kujifunza zaidi na kuendelea kuinuliwa zaidi na zaidi kwa damu ya Mungu Baba. Madhabahu ya mlimani kule kwenye Edeni ya Mungu, Mungu aliumba ile madhabahu akampa kerubi kwa ajili ya sifa, lakini madhabahu ilivunjika. Madhabahu ya Adamu wa kwanza ya Edeni kwa ajili ya kulima, lakini Mwanzo 3 ile madhabahu pia inavunjika. Madhabahu ya Mungu kwa Musa kuwatoa Waisraeli utumwani, Kutoka 3:1 hadi 10. Usome Hesabu 20:9 hadi 10 na Hesabu 16:1. Ile madhabahu inavunjwa na jamaa inaitwa manunguniko. Hii madhabahu nayo ilivunjika. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 17, Wafalme wa Kwanza 18 na Wafalme wa Kwanza 19 milango mitatu, utakutana madhabahu ya Mungu kwa Elia Mtishbi ambayo ilikuwa na neno la Elia Mtishbi na linatimia na lina nguvu, na inakuwa na neno la Mungu na ina nguvu, linatimia, na kuna nguvu ya kuangamiza maadui wengi kwa wakati mmoja, maana aliangamiza manabii 850 kwa wakati mmoja. Shika neno. Lakini Wafalme wa Kwanza 19 ile madhabahu inavunjwa na Elia Mtishbi anakimbia, kwa madhabahu haikuweza kusimama tena. Shika neno.
Kizazi cha tatu cha Yesu, Matendo 10:38. Kulikuwa na madhabahu kuokoa